Sheria zetu zipo wazi kabisa, zinaelekeza kwamba kwanza mtu anapokwenda kukamatwa zimeainisha utaratibu wa kukamata katika makosa ya jinai, na mtu atakamatwa lazima kuwepo hati ya ukamataji, vitu kama hati ya ukamataji, lakini pia askari anayekwenda kumkamata mtu lazima ajitambulishe, na ni vizuri zaidi kama atakuwa amevaa sare. Sasa kwa hiyo sheria inataka na utaratibu uwe wazi kama mjibu wa sheria inavyoelekeza, moja ikiwa ni pamoja na uwepo wa hati ya ukamataji kama mtu hajakahidi amri ya wito wa polisi au kukamatwa bila kutumia nguvu. Na inapokuja kuwa ni hati ya kukamatwa kwa nguvu, basi hapo ndio itumike nguvu, lakini hati ya ukamataji lazima iwepo. Lakini pia na vitu vingine kama hivyo, askari kutokea amevaa sare ya kazi na kitambulisho, na watu wana haki ya kuhoji juu yake na kuwaonyesha vitambulisho kama mazingira ya kiruhusu.
Nataka kusikia katika eneo hili, wananchi ambao wanakuwa katika eneo husika wana nafasi ya kuuliza maswali kwa mtu ambaye amefika na kujitambulisha kwamba ni askari na akawa anataka kutekeleza zoezi la ukamataji.
Mtuhumiwa na haki ya kuuliza ni nani anamkamata na anamkamata kwa kosa gani na kwa sababu gani, na atatakiwa na imekuwa ni practice, imekuwa ni mwenendo katika nchi yetu kwamba wanapokwenda kukamata wanapita kwenye ofisi za serikali za mitaa au vijiji au vitongoji, wanakwenda na wale viongozi kushuhudia ile tendo la ukamataji. Kwa hiyo wananchi wana haki kweli ya kuhoji kwamba anayenikamata ni nani na ananikamata kwa kosa gani.
Ni haki gani ambayo anakuwa nayo mtu ambaye anakwenda kukamatwa ama anakamatwa na askari ambao tayari wanakuwa wamekwisha kujitambulisha kama ambavyo unaeleza hapa?
Ana haki kwanza ya kuwasiliana na mshauri wake wa kisheria au mwanasheria wake, lakini pia anazo haki nyingine za msingi ikiwemo haki za faragha na haki ya kutoteswa kama hajakaidi amri ya kukamatwa na polisi. Kwa hiyo anazo haki nyingi kama ili suala la ukamataji kwenye haki jinai limekuwa na limejadiliwa vizuri kwenye hii Tume ya Haki Jinai na imeainisha haya mambo. Kwa hiyo miongoni mwa hayo mambo wanazo hizo haki,
Askari ambao wanakwenda kutekeleza zoezi la ukamataji wana wajibu gani pindi ambapo wanafika kwa mtu ambaye wanamtuhumu ili kuweza kutekeleza zoezi lao la kumkamata?
wamuonyeshe hati ya ukamataji, lakini pia wamueleze yule mtu anayekamatwa kwa nini anakamatwa, kosa lake ni lipi, anakamatwa kwa kosa gani. Waende mbali zaidi kujitambulisha wao ni wakina nani na waonyeshe udhibitisho wa hicho anacho kisema.
Ni changamoto ipi ambayo unaiona inajitokeza katika mazingira ya Tanzania pindi ambapo zoezi la ukamataji watuhumiwa linatekelezwa na askari wa jeshi la polisi?
Kiukweli changamoto zipo mbalimbali na nyingi. Moja ya changamoto kubwa ni matumizi ya nguvu katika ukamataji. Imekuwa ni moja ya changamoto kubwa. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo wanapo react hawa wanajibu, wanajilinda kwa kutumia nguvu zaidi ya ile nguvu ambayo ilikuwa inahitajika kwenye ukamataji. Kwa hiyo changamoto kubwa inatokea hapo kwamba ukamataji, nguvu inayotumika kwenye ukamataji imekuwa ni changamoto. Zinachoweza kushauri kwa serikali na wadau mbalimbali wa haki jinai, nadhani tuna cha kujifunza katika taifa kubwa la Marekani. Marekani wamekwenda mbali zaidi, wameweka haki ya kujilinda kwa mtu imewekwa katika sheria zao, hasa hasa katika katiba yao ya Marekani. Kwa hiyo nadhani katiba ya Marekani inaelekeza kwamba haki licha ya haki na jukumu la serikali kulinda watu na mali zao, lakini haitaondoa haki ya mtu kujilinda. Kwa hiyo nadhani na sisi ili kusudi kuondoa hizi ukamataji usio rasmi na wenye mashaka, basi nadhani tufikie wakati tuweke haki ya kujilinda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mtu awe na haki ya kujilinda. Jeshi la polisi litaongeza umakini katika utendaji wake kazi, lakini pia na watu nao watazijua haki zao. Lakini cha msingi ninachokiona, ziongezwe vigezo vya mtu kukamatwa. Kwanza lazima wawepo watu wa kushuhudia ukamataji wake, lakini pia sheria itoe wazi kabisa kwamba mtu atakayekuja kumkamata mtu au amevaa sare ya kutoka sehemu fulani na aonyeshe kitu fulani. Kama si hivyo, basi huyo mtu asikubali kukamatwa.
Kwa hiyo sheria kama ikiweka mazingira ya aina hiyo itarahisisha na itapunguza ukamataji nadhani ambao sio rasmi au ambao ni kinyume na sheria.